Mbele kabisa, na hapo ndo tunaingia kule ambako kiukweli mashabiki sasa macho yote ndo yanatazama kipute cha Euro mwaka 2024, na hiki kipute cha Euro kinafanyika kule Ujerumani, na hiyo jana mwenyeji Ujerumani akawa kiukweli mbele ya mashabiki wa nyumbani hakuwafurahisha kabisa baada ya kushindwa ikiwa ni mabao 2-1 dhidi ya Hispania, mechi ambayo kiukweli mashabiki wengi wa Ujerumani walikuwa wanasema kwamba Ujerumani inapiga tu sababu kule kucheza nyumbani, wale ambao ni wakwasi wa lugha wanasema mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa, lakini kwa Ujerumani ikawa imeenda kivingine vingine, Hispania wakawa wamepiga hatua na watakuwa wanaingia awamu ikiwa ni ya nusu fainali ya kipute hiki cha AFCON, si cha AFCON toka Afrika, ni kipute cha Euro. Brian Moso anasema AFCON kwa nini? Ndo matokeo yenyewe, Ujerumani bao 1, Uhispania mabao 2. Cristiano Ronaldo alishinda kuiongoza Ureno kupiga hatua. Ureno nao pia wakawa wameonyeshwa paa la kipute cha Euro ambacho kinaendelea kule Ujerumani baada ya kufanywaje kushindwa mabao 5-3 kupitia matuta ya penalti, na hii mechi ilienda hadi extra time. Kwa nini? Ilitoka sare ya kutofungana 0-0. Ufaransa wakawa wamepiga hatua baada ya kufunga matuta 5, nao Ureno wakafunga matuta 3. Kiverenge ni kuleta ndani hapa. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Ujerumani dhidi ya Uhispania, mechi ambayo kiukweli Ujerumani walikuwa na kila kitu cha kusonga mbele, kwani wako nyumbani. Nini kilitokea?
Nadhani kwamba Ujerumani walikosa ile imani ya kudhibiti ile pressure ya kucheza nyumbani. Unajua, unapocheza nyumbani, unapokuwa mwenyeji wa mashindano, huwa unakuwa na pressure mingi sana, manake una mashabiki wengi, una kila kitu nyumbani, kwa hivyo huwa unacheza katika under pressure, wanakuambia unacheza katika under pressure. Kwa hivyo Ujerumani ile pressure iliwazidi na wakakosa kutumia sana faida yao ya kuwa mwenyeji wa kombe hili la Euro. Uhispania wakajituma vizuri na wakatumia faida ambayo walicheza sana kwa kujisikia, ungedhani pia wao wapo nyumbani, lakini wakaizidi sana Ujerumani ambao tulidhania kwamba labda kwa mara ya kwanza tutaona labda mchezaji kama Toni Kroos akistaafu na taji la Euro, lakini ilienda ilivyoenda, tukaona Uhispania katika ile muda wa mazidadi wakaongeza goli la pili na tukaona mwenyeji Ujerumani akageuka kuwa shabiki wa michuano hii ya Euro mwaka 2024.
Mwenyeji Ujerumani akigeuka kuwa shabiki na atakuwa shabiki hadi kwenye fainali yenyewe, sababu hana la kufanya, yuko nyumbani kule maeneo ya Ujerumani na atakuwa anafuatilia kipute hicho kama shabiki. Ameshayaaga mashindano katika awamu ya robo fainali. Mechi nyingine ilikuwa mechi ya saa 4 usiku, Ureno yake Cristiano Ronaldo ikawa kiukweli nayo imeyaaga mashindano baada ya kupepetwa na kushindwa kupitia matuta ya penalti. Mechi hiyo ilitoka sare ya kutofungana ndani ya muda wa kawaida na ule muda wa ziada. Je, hawa Ufaransa wako katika ubora wao ama ni Ureno viwango viko chini?
Nadhani Ureno ikiongozwa na mshambulizi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo amekuwa na Euro ambayo itakuwa ni Euro bovu kwake, manake nafikiri hili ndio shindano pekee ambalo ametoka bila kufunga goli. Ufaransa wana kikosi kizuri, wakina Kolo Muani, wakina Kylian Mbappe, ni kikosi ambacho kila mkufunzi anatamani sana awe nacho, ni kikosi cha dhahabu ambacho tutatarajia matokeo mazuri kutoka kwao. Kwa hivyo Portugal hiyo jana kuondoka kwao haikuwa bahati mbaya, ila walikuwa wanacheza na timu ambayo inajua kujitafuta, timu ambayo inajua mpira, timu ambayo inajua kwa nini wako katika mashindano haya ya Euro mwaka huu 2024. Kwa hivyo nadhani kwamba vijana hawa wa kule Paris, kwa maana Ufaransa, kwa Ufaransa vijana hawa kutokea kule mitaa ya Paris walicheza na Portugal ambayo haikujiaminia sana, Portugal ambayo msimu tunaiona katika Euro hii hawapo sawa vile. Kwa hivyo kuondoka kwa Portugal ni furaha kwa Ufaransa.
Kiukweli kuondoka kwa Ureno ni furaha tena zaidi kwa Ufaransa, na kipute hicho bado kiko katika awamu ya robo fainali, na hii leo kutakuwa na mechi mbili. Mechi ya saa 1 itakuwa ni Uingereza.